Je, umewahi kuomba na maombi yako hayakujibiwa? Watu wengi wanaomba maombi mengi sana na maombi yao yanakuwa hayana matokeo, ni kama wanapoteza muda. Hizi ni sababu tatu kubwa kwa nini maombi yako hayajibiwi kwa haraka au hayajibiwi kabisa. Namba moja, ukienda moja kwa moja kwenye kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 2 mpaka wa 3, anasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Namba moja, intention ya ndani ya maombi yako au lengo au na dhamira la ndani la maombi unayoyaomba. Unakuta kuna mtu anaomba gari, anasema Mungu nibariki gari, lakini intention ya gari, intention ya kupata yeye gari si kwa ajili ya usafiri, si kwa ajili msaidie kuwahi kazini, si kwa ajili msaidie kutoka na familia yake. Anataka alingishie watu wamepata gari, anataka vimbie watu wamepata gari, anataka waoneshe watu kuwa ana uwezo wa kupata gari. Unakuja kukuta kabisa intention ya ndani au lengo thabiti la ndani la maombi ni baya, sio zuri, si kwa ajili tu ya usafiri, ni kwa ajili ya kufanya vitu vingine vibaya. Kumbuka, Mungu hatoki kijijini kwenu, hakujibu kila kitu ambacho wewe unakitaka. Kitu yeye anachojibu, anaangalia nia ya ndani, intention of your prayer. Hii ni namba moja, watu wengi wanajikuta maombi yao wanamiss. Namba mbili, Biblia inasema katika Isaya ya 59 ukianza mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema sikio la Bwana si zito hata lishindwe kusikia. Lakini kwa nini alisikii baadhi ya maombi? Anasema maovu yenu yamewatenganisha ninyi na Mungu. Biblia inasema kabisa maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Bwana. Watu wengi sana wanakwenda kuomba mbele za Bwana wakiwa ni wenye dhambi au wanatenda mambo maovu ya kupitiliza. Hii ujue kabisa Mungu hawezi kuwa upande wa kwako wakati wewe ni mwovu, wakati wewe utembee katika njia zake, wakati wewe sio mtu wa haki au watendei watu haki watu wengine, lakini wewe unaenda mbele za Mungu na unataka Mungu atende haki kabisa, au utakaa ukayaona hayo maombi yako yakijibiwa na utabakia unalaumu, mbona mimi Mungu anioni anijibu kwenye baadhi ya vitu vyangu. Namba tatu, imani. Watu wengi sana wamekosa imani. Biblia inasema yoyote aendaye kwa Bwana amwamini, atarajie yeye yupo na anawajibu wote wanayemwomba. Biblia inasema Ibrahim aliomba kwa imani, Elia aliomba kwa imani, Elisha aliomba kwa imani, Musa aliomba kwa imani. Wote waliomfuata Mungu waliomba kwa imani, waliona lidhati. Sasa watu wengi sana hawana imani, wana tunaita emotion, wana miamko, wanaenda kwa Mungu kwa miamko. Jua Mungu ni roho. Biblia imesema Mungu ni roho na wamwabudio imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo hivyo Mungu ni roho na wamwombao wahakikishe wako kwenye channel ya roho. Usiende mbele za Mungu ukiwa na hisia, unalia, unasema mimi Mungu unioni, mimi Mungu nateseka. Mungu haangalii mateso yako. Mungu ni Mungu wa kanuni na principle. Ana operate kwenye kanuni na principle. Kumbuka nimekwambia Mungu sio meti wako. Mungu sio atokee kijijini kwenu, wana hajibu hisia zako tu. Kama una hisia za maumivu, hapana. Mungu anaangalia neno lake linasema nini, na je, wewe unaliamini neno? Anaangalia imani yako ndani yake, ndani yako inataka nini na imeamini nini, then unakuta Mungu anajibu. Ndio maana watu wanashangaa, mbona watu wengine Mungu anawajibu na mimi anijibu? Level ya imani inatofautisha majibu yangu ya mtu, inatofautisha majibu ya mtu mmoja na mtu mwingine. Nilitamani nikuongezee kitu, basi ngoja nikuongezee namba 4. Hakikisha una neno la Mungu la kutosha. Biblia inasema Mungu uliangalia neno lake alitimiza. Ukienda kwenye Yeremia 1 ukaanza kusoma kuanzia mstari wa 5 kushuka chini, anamwambia Yeremia, ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Yeremia 1:12 hiyo. Analiangalia neno lake ili apate kujibu. Kwa pasipokuwa na neno Mungu afanyi kazi. Mungu anaoperate katika kanuni za kwake mwenyewe. That's why hatoki nje ya kanuni. Yeye ana uwezo, ana nguvu, lakini hafanyi kazi nje na kanuni. Ukilia na ukahangaika, usizanie unamvuta, lakini utakapokuwa na neno na imani na intention nzuri ya maombi yako na ukaacha na uovu, utashangaa maombi yako yanajibiwa kwa haraka. Mungu akubariki sana. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mungu akakusaidie kutembea katika usahihi na ukaombe maombi yanayojibiwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Shalom.